Ni baba yule.
Mimi ni ndugu Tarimo. Habari zenu jamani? Na huyu ni mama Tarimo. Naomba kwa niaba ya ukoo wa Tarimo au ndugu Tarimo, naomba mama Tarimo azungumze kwa niaba yangu.
Habari za leo. Swahili yangu sio mzuri sana, lakini nitajitahidi kusema vizuri. Huyu Apolinari Tarimo ndo mume wangu. Na mimi naitwa Han, mama Mchina, lakini ndo mke wake. Sisi na family. So sisi nimekuja hapa 2009, tumekuja Kijaka kwa ajili ya sisi nafanya biashara, alafu ndio natafuta eneo kufanya maendeleo zaidi. 2009 amekuja Kijaka, ina mtu napeleke kwenye shamba fulani, yule mwenyewe anaita Mshirombo Doto. Yule mzee amekuja hapa Kijaka 1980, lakini baadaye nimezunguka pale, nimeona napenda ile eneo, tumetafuta mwenyekiti. Mwenyekiti huyu ndio huyo leo hii, mwenyekiti Bikoni, yeye amepokea mimi, ndio huyo leo
Yuko wapi mwenyekiti huyo? Huyu aliyesalimia hapa.
ndio huyo amepokea, alafu naithibitisha hii kweli, hii shamba ndio ya yule mzee Doto.
Aha. Mwenyekiti huyo akathibitisha.
Ndio kila kitu umepita kwake, alafu umeuliza basi kama nataka nunua, unajua mimi napenda kila kitu kufuatilia procedure. Nimesema anaonyesha ndio huyo, pia ametembea kwenye eneo yake, alafu yule mzee Doto anazo hati 1990 kama kijiji amekata ile kama cheti ya shamba katika minunua amekabidhi mimi kama cheti yake. Basi michukua, alafu misaini mkataba huyu mwenyekiti Bikoni, mkataba ya kununua
Mwenyekiti huyo anakusaini hapa.
ndio. Alafu kwenye ofisi yake zamani iko nyumba bofu kwenye katikati pale, ishamaliza hapa, ameshanunua. Baadaye mimi sio muda mrefu nianza, mimi najua watu nasema Tanzania ardhi sumbufu kamilika, basi nianza procedure kukamilika. Mimi mwenyewe naenda Kigamboni Pango Miji ofisi, mimi wala situmia mtu yoyote au dalali au nani nani, naenda ofisi mwenyewe nisema nataka pima kiwanja kupata nani hati yake, basi anasema procedure yote barua, basi nirudi mwenyekiti barua Kimbiji nani kata Kimbiji mtendaji barua yote naomba kupima hii barua nazo pia naenda kuanza kupima, maliza procedure yote, anza kuleta Pango Miji pima. Iko dada moja Pango Miji officer amepima, ameleta nani GPS, alafu narudi amechora ramani, ishamchora ramani, tunafuatilia nani Pango Miji plan yangu natoka maana yake kila procedure yote imepita nani nani Temeke, ile muda sio Kigamboni, iko Temeke. Ndio Temeke Pango Miji, nipita hati, mwisho naenda wizarani. Wizarani pia mimi naenda mimi mwenyewe na huyu mzee, wala sijatuma kijana, nimepata hati 2020 hati hii hapa 2011 nimepata hati 2011 mpaka mwaka huu, kila mwaka nalipa, kila mtu kila mwaka nalipa land rent.
Ukapata hati. Hebu nione hati kidogo. Ngoja usirudishe mic ya kwako mwenyewe.
Hamna siku moja kukata mwaka wa 10 tunalipa land rent kila mwaka, hata mwaka huu. Matatizo tangu mwaka gani, lakini naamini
Umeleta kopi eh?
hii kopi moja.
Kopi ya hati eh?
Unajua shamba ni gharama, shamba nani, unaona Pango Miji kama set plan, na hii yote ina kubwa na dogo, alafu hii ni iko 32, lakini imeleta moja tu kwa ajili hii moja inatoa kwa mfano.
Ehe. Mipango miji ehe. Mhm. Mhm. Lakini iko ngapi? Viwanja ngapi?
Hii hapa ni gharama ya 32.
Ambavyo vyote vya mama na baba Tarimo.
Ndio. Alafu nani na ingine yeye na mtoto yake, na mtoto iko kama iko yeye na ingine sisi iko watoto.
Ndio.
Alafu hii iko hii hapa Kijaka iko kwenye Gombani barabarani pale. Maana hata ile yote hati hii chelewa kama hii anza 2012 Ya 2011 mpaka leo hii ni kila siku nalipa land rent. So ni mimi naamini kuja huku kwa ajili ya kufanya maendeleo. So andae maendeleo fika 2000 baadaye niweka shemeji yangu ana familia yake anakaa pale kulinda kabla nianze mambo mengine. Anza 2015 6 anasema inakuja na jeshi kuzoea usilima usifanya nini. Basi mimi mwenyewe nashindwa kumaendeleza hapa, basi mpaka nikimbia mkoani naenda kufanya mambo yangu. Kazi nikimbia Dar es Salaam mkoa ya kwako. Sasa hivi niko pwani. So lakini mimi lengo yangu hii nileta maendeleo Kijaka.
Rudi.
Kwanza kabla mikuja jirani sio maendeleo kama leo hii. Na lakini sasa hivi Kijaka pori kuliko jirani. Kabla kuja Kijaka huko zamani hamna nyumba. Sasa hivi imejaa nyumba, hapa hamna. Na lengo yangu zamani kwenye plani yangu nataka jenga nyumba kama Avic Town. Lakini baadaye sasa hivi siku hizi na maendeleo nini? Viwanda. Mimi plani yangu nafanya najenga industrial park Kijaka. Alafu Kijaka kuleta kwangu kuleta maendeleo na Kijaka leta maendeleo. Naomba kutoa mimi kwenye msumbufu na timiza ndoto yangu au kazi yangu. Nipenda Kijaka Kimbiji kama mkoa Pwani. Na sijui nani wapi Kibaha, Mlandizi, Mkuranga siku hizi kuwa, lakini zamani poli kama hapa. Mimi nataka maendeleo.
Mkuu wa wilaya, hati uliona hati ya Mama Tarimo?
Sawa. Ni alafu umelipa 15 land rent.
Kwa hiyo wapo.
Sasa hivi nafukuza.
Kwa hiyo huko anaendelea kuongea Kijaka hoye. Tayari tunapata tena hoja ya pili, sawa sawa, kwamba mamlaka ya ardhi ambayo ndio ina mamlaka ya upimaji na mipango miji kwa ujumla, na yenyewe ilimpa hati kwamba hilo ni eneo la kwako wewe, wala sio eneo la jeshi.
Alafu
Mmenielewa mpaka hapo eh? Hiyo ni hoja ngapi tena? Tunakwenda step kwa na hati hii, manake wakiifuta waeleze vizuri kwamba huyu aliipata wapi. Je, alizalishia nyumbani kwake au alizalishia wapi? Tunataka kwenda step kwa step ili mwisho wa siku sasa tuje tupate majawabu. Kwa hiyo huyu manake anasema niliamua kumiliki hapa kwa sababu mwenyekiti kanipitisha, anasema sawa. Baadaye nikaanza kufuatilia mipango miji, sawa. Baadaye taifani mpaka hati katoka, sawa. Naanza kufanya kazi, mwanajeshi nakuja inasema hapa hutakiwi kuendeleza.
sasa hivi mtu yeyote chukua namba hii au jina, enda kusearch ardhi, inatoka ramani ya hii, sio mimi. Kwa mfano nakupa hii namba au jina yake namba, unaenda kusearch, unalipia shilingi, una search wanapata hii. Maana yake kwenye serikali ya plani iko hii tayari jina ya Tarimo. Mimi naamini huwezi kwenye eneo hii weka jina ya Tarimo na pia jina ya jeshi. So ipi feki? Hii kama mimepita kijana yangu nasema labda feki, lakini kila ofisi nimepita mimi mwenyewe. Na kama anaenda kwenye ofisi yote hii sasa hivi wanasema mama Mchina, umerudi, kazi yako yote nafahamu mimi, sura yangu na Tarimo. Sijatuma kimtu nani.
Asante sana.
Mpaka mwaka huu mimi nimelipa kodi kwa ajili ya minaona niamini hii original sio feki.
Asante sana.
Hata wao wamekuja kusungua, nisema naendelea kulipa nalinda haki yangu. Sawa.
Asante sana.
Na samani naomba ingine, shemeji yangu amekaa pale, ameweka nyumba zamani, yeye analima, anaweka mbuzi, lakini hao wanakuja kwanza, ameanza kuzoea, usifanye chochote. Shemeji yangu nakula nini pale? Alafu mwezi uliopita mwishoni iko askari moja labda anaita screen ndege amemwambia shemeji yangu leo jioni saa 10 ondoka. Shemeji yangu nagopa, lazima kimbia. Lakini baada leo unaondoka pale, watu naweza iba mlango na bati. So hii sio yote hii sio ya mali, hata ya kwangu ya nani, hii ya mali ya mtu anaondoka pale, lazima napotea hii kitu. Ninaomba Sasa hivi kupata order toka kwako, hii ni nani shemeji yangu au watu kimbia kwenye shamba, rudi pale kulinda mali hii ardhi. Kama unachungulia sio siku moja mbili, alafu mtu kaa pale, huwezi kuzoea ardhi ya nani kama ya nani ndo nani, sio ayena lima nyanya lima bamia, ndo nazoea ardhi kwa jeshi au zoea ardhi ya kwangu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Naomba sana hivi.
Haya, asante sana, nimekuelewa. Haya, mpeni huyu bwana.